Jambo la kwanza naomba niongee kwa Kiswahili ili tuchunguze muda. Hawa ni wanafunzi, wengi wao wataenda mbali. Ningeomba niharakishe. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alitenda yale alitenda. Mtoto wangu nilikuwa nampenda sana, nilifanya gisi iwezekanavyo, lakini mapenzi ya Mungu akaniacha hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu aliugua kuanzia mwezi wa 7 mwaka uliopita, tukajaribu kutibu tibu, kufika mwezi wa 11 hatukuwa tumeambiwa kama ni ugonjwa gani. Walikuwa wakipiga maskani, hawakuwa wanatuambia kama ni ugonjwa gani. Mwezi wa 12 ndio walituambia kama kuna saratani. Wale wenye hawajui kama ni saratani ni nini, ni kansa. So mwezi wa kwanza tukampeleka kwa hospitali yenye inaitwa KU, akafanyiziwa chemotherapy. Siku ya kwanza, siku ya pili ikakuwa na challenge, ikakuwa na shida, mishipa ikaanza kutoboka, damu ikaanza kutoka. So ikabidi madaktari walikuja kama madaktari walikuwa sita, the specialist. Wakajaribu gisi iwezekanavyo, wakajaribu kusimamisha damu ikasimama. Hiyo chemotherapy ikawachiwa hapo. Wakasema wafanye surgery. Surgeon akakuja lakini hakuweza kufanya, alisema imemshinda. So tukarudishwa Kenyatta. Badala tuende Kenyatta, tukaenda Nairobi Hospital. Naye tukapatana na Dr. Opio, naye akatuambia hawezi, ni lazima tumtafutie mahali pengine ili waone kama wanaweza mtibu. Tukarudi Kenyatta. Nao unajua madaktari hawawezi wakakwambia tumeshindwa, wanakuambia acha tuketi pamoja tu discuss jinsi tutamutibu. Mpaka wa leo walikuwa wameketi, hawajawahi tupea solution. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulikuja na kijana tukakaa naye kwa nyumba, tukamtafutia madaktari wenye watakuwa wanamtibu hapo kwa nyumba. Tukafanya gisi iwezekanavyo, na ilitugharimu sana, lakini tulijaribu kama wazazi na familia. Ilikuwa Friday, hii week, ni hii week yenye ilipita, kijana kaniambia usiende mbali. Ndio Baba Fidel alikuwa ameaga, akasema acha nikimbie hapo nikafariji wengine. Kaniambia baba, usiende mbali, nakuhitaji sana, usiende mbali, kama unaenda usikae. Kamwambia acha nikimbie ni dakika kidogo nirudi. Sikuwa najua mpangilio wa Mungu. Nadhani kila mtu anasikia Kiswahili, nisiongee mambo yenye yeye hamutasikia. So nikarudi. On Saturday, ama tunaweza sema nipo show, ngo habe mu gitondo, asubuhi asubuhi mapema, ilikuwa kama kitu cha saa 12 hivi, akatuamusha. Espoir yako wapi? Naomba Espoir kama ako hapa. Akatuamusha akatuambia, naomba muniketishe chini, munitoe kwa kitanda, muniketishe chini. Akamketisha chini, akatuambia nataka kulala kama tumbo imeangalia chini. Akafanya Isa amesema. Baadaye akamketisha kwa kiti tena, Nikamrudisha kwa kitanda. Nikamuuliza, kijana, naweza kupea chai? Akaniambia nitengenezee chai. Na wewe hivi tatu. Ndio akaniambia kuna Mkenya, our neighbor, rafiki yetu mwenye ako hapo kando yetu, huwa anakuja, alikuwa akikuja kumtembelea usiku kumuombea. Akaniambia niitie shosho. Tukamuita shosho akakuja. Akamwambia shosho, naomba uniombee. Na ukiniombea usiangalie kando, tuangaliane macho kwa macho. Na kusi uniangalie macho kwa macho. Kajiuliza kwa nini anasema hivyo? Kaanza kufikiria mambo mengine. Baadaye mama yake akakuja, akaniambia, baba, nasikia mwili imechange, nikimbize hospitali. Lakini hata na mimi niliona uso wake nikaona kuna kitu chenye kimebadilika, na asubuhi alikuwa sawa kabisa. Nikajaribu nikaenda kuita Espoir, ni kijana ya shemeki yangu, ni kazini yake, ni mubyara we, ni we nagiye guhamagara araza. Tumare gushika, umuntu nkasobanureho gato.
Yes.
Tumaze gushika mu rugo,
Tulipofika nyumbani
ntangira kuri requesting imodoka itujana ku bitaro.
nikaanza kurequest gari ambayo itatupeleka hospitali.
Arambwira ati papa,
Akanielezea, baba,
ngwino wicare hano ku gitanda.
kaa hapa kwa kitanda.
Mama we,
Mama yangu
ngwino wicare hano ku gitanda.
na wewe kaa hapa kwa kitanda.
Espoir,
Espoir
ngwino wicare hano ku gitanda.
na wewe kaa hapa kwa kitanda.
Mama we aramubaza, ngese kubera iki uri kutubwira ngo twicare?
Mama yake akamuuliza, kwa nini unasema tukae?
Ntiyongera kudusubiza.
Hakuweza kutujibu.
Noneho wa mukecuru asa n'ushaka nko guhaguruka ngo kugira ngo twicare.
Yule shosho akataka kuweza kusimama sisi tuweze kuketi.
Aramubwira ngo ntuve ku gitanda,
Akamwambia usitoke kwa kitanda, mkae hapa nyote.
mwicare hano mwese. Naho yari amaze nk'iminsi nk'ibiri,
Alikuwa kama siku mbili
akabaza mama we ngese ngo amasaha ageze.
anauliza mama yake masaa yanafika wapi.
Haca nk'isaha cyangwa amasaha abiri akamubwira ngese amasaha ageze.
Ikipita saa anasema ni saa ngapi.
Ibyo bintu biraducanga, tuyoberwa ibyo ari byo.
Tukaweza kuchanganyikiwa tukakosa ni nini.
Ariko nta bamarayika barimo bamuhamagara banamuteguza yuko ari hafi kugenda.
Bali ni wamalaika walikuwa wamemwandaa kwenda.
Noneho tumaze kwicara ku gitanda ntiyagira icyo atubwira.
Tulipoketi kwa kitanda hakutuambia jambo lolote.
Mama we ni we wavuze,
Mama yake akamwambia,
arambwira ati hamagara imodoka, imodoka ibiri iraje.
akasema ita gari, gari kakuja.
Tumushyira mu modoka
Tukamweka kwa gari,
turagenda
tukaenda.
ngo tugere Bisenta,
Tulipofika Bisenta
ancikanira mu maboko.
akakata roho.
Ariko naravuze ngo nasenze Imana ndavuga ngo umpe gukomera sindire,
Bali nimeomba Mungu nikasema unipee kuimarika nisilie.
yuko naza mbona umwana turi kumwe
Kwa sababu nilikuwa nikiona mtoto tuko na yeye
nkabona ari bugire ikibazo.
naona atakuwa na shida.
Sinigeze mubwira yuko yacikanye.
Sikuweza kumuelezea kwamba ameaga.
Tugere kwa mama Rusi ngo bapime,
Tulipofika Mama Lucy wakapima, wakasema mtoto ameaga.
baratubwira ngo yacikanye. Ntitwarize.
Hatukuweza kulia.
Ariko ngo hace iminota nk'ingahe,
Tulipokwisha dakika kama ngapi,
hamagara petit frere Isaac,
nikamuita ndugu yangu Isaac,
ni we nahamagaye wa mbere.
ndiye nimemuita wa kwanza.
Uwa kabiri nahamagaye ni class teacher,
Wa pili nimepigia ni class teacher,
n'abandi n'abandi nagiye nkurikizaho.
na wengine nimepigia.
Narize ari uko yisakaje.
Nimelia wakati Isaac amefika,
Kandi mbabazwa n'ikintu kimwe,
na nikahuzunishwa na jambo moja,
n'ukuntu kuwa gatanu
vile Friday
yiriwe mu rugo
ameshinda nyumbani
arangiza kuwa gatandatu adahari.
akaaga Saturday bila kuwepo.
Nakushukuru mwalimu Alieta,
Ndagushimiye mwarimu,
you are the best teacher.
Uri umwarimu mwiza.
You did your best.
Uri mwiza.
Umefanya vizuri sana.
Wagize neza cyane.
Mwalimu wa physics ako wapi? Ametoka? Yes. Kwangu hakungekosa watoto more than 20. Watoto kama 20, 25. Kuna siku kulikuja sijui kama ni 30 na wangapi hivi. Na wanakuja wanakula na yeye, wanakunywa chai pamoja. Lakini acha niwaambie mfarijike. Hata na mimi nimefarijika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba munisamee nisimamishe watoto kama watatu hivi. Si kusema ni ndio napenda sana, lakini hao ni lazima niwaambie asante. Espoir, Boni, mama kijana, ana huyu kijana mdogo wangu. Hata kuna masista wenye wako hapo nyuma na class captain, the lady. Ako, thank you so much. Mbarikiwe sana. Where is Abdul? Kijana kabla hajaaga aliniambia yesterday, did I see Abdul and Espoir? Niliona Espoir na Abdul. Kamwambia yes. Hapo niliona ameanza kuchange. Hawa watoto wenye nimesimamisha hawangepitisha siku mbili. Espoir na Boni na class captain na huyu kijana, it was a routine. Ilikuwa every day, every day, every day wako hapo. Nawashukuru sana, mubarikiwe. Nashukuru kila mtu yoyote mwenye alichanga tukitibu mtoto. Mungu awabariki. Nashukuru familia ya baba mkwe, walifanya mambo ya ajabu yenye singeweza, hata familia yangu hatungeweza, lakini Mungu awabariki sana. Kuna siku yenye tutaiongea. Namshukuru Enoch. Enoch alikuwa anaacha baba yake akikuwa mgonjwa, anakuja tunasaidiana. Namshukuru. Na wengine wote mubarikiwe. Tutaongea siku ya Thursday hapo Langata. Hata nipewe wengine nafasi waongee. Asante sana, mubarikiwe.
Nshimiye Imana,
Namshukuru Mungu
Imana yatuboneye umwanya mwiza.
kwa kuwa Mungu ametupa nafasi nzuri.
Tugejeje uno munsi,
Tunafika siku ya leo.
ahari wenda twebwe ku bwacu ntitwari tuzi ko twoba,
Sisi hatukuwa tunajua kama tutafika siku hii,
ariko nshimiye Imana yo mu ijuru yabikoze.
bali nashukuru Mungu wa mbinguni amefanya.
Navuga amagambo makeya
Taongea mambo machache
hejuru ya Prince.
kwa ajili ya Prince.
Uriya mwana wanje
Mtoto wangu
yari umunyabwenge butangaje,
alikuwa mwaminifu
kubera kuko twari twimutezemo byinshi,
kwa sababu tulikuwa tunatarajia mengi kwake,
ariko Imana yamukunze kuturusha iramujana.
bali Mungu amempenda zaidi yetu akamchukua.
Icya mbere reka mbanze nshimire bariya bo ku ishuri ryabo
Jambo la kwanza nashukuru walimu pia na wanafunzi,
bakoze ibintu binkora ku mutima.
wamefanya mambo ya ajabu yakanigusa moyoni.
Kuva Prince yagwara
Tangu Prince agonjwe
ananiwe kugenda ku ishuri,
na kwenda shuleni,
twaragiye tubisaba abarimu
tukaomba walimu
baza bareka abana baze kwirirwana,
wakuwa wanaacha watoto waje kushinda pamoja na yeye,
barabyemera.
tukakubali.
Babashimiye,
Washukuru sana.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Twari tuzi kuko
Kwa tunajua ya kwamba
Ubu nyine nibafungura ko Prince azaja ku ishuri,
Labda wakifungua shule Prince ataelekea shuleni.
kuko bari baje baratubwira ati turiteguye, twiteguye umunsi mukuru wa Prince azoshika hariya ku ishuri, azoba ibintu bikomeye.
Walikuwa wametuambia wametarajia siku kuu ya Prince akija shuleni kutakuwa mambo tofauti.
Ariko ibyo batekerezaga si byo Imana yatekerezaga.
Wale akitarajia si hivyo Mungu alikuwa akifikiria.
Nshimire Enoki.
Namshukuru Enoki.
Sinzi ko nabona mvuga Enoki.
Sijui vina ya Enoki.
Enoki se yari ameze nabi,
Enoki baba yake,
ariko ntabireba akamusiga,
bali hakutazama hivyo, anamwacha,
akaza tukararana.
anakuja tunalala na yeye.
N'igihe ari ku bitaro yageze agenda akarara yatitaye ngo ise ngo ameze kuriya.
Hata wakati Prince alikuwa hospitali hakuwa anajali kama baba yake ako hivyo.
Ino
Enoki,
aho Prince yagiye na papa wawe ni ho heza kuruta hano bari bari.
pale Prince ameelekea ndio pazuri, pamoja na baba yako ameelekea ndio pazuri kuliko hapa.
Bihangane, nitudacogora tuzabasanga.
Vumilie, tusipochoka tutawapata huko.
Ndashimira na mama we,
Pia nashukuru
yarankomeje,
amenifariji.
nawe ntiyareba kuko byari bimeze,
Pia yeye hakutazama vile vile kwake kulivyo,
ariko akaza mu gitondo n'umugoroba
bali anakuja asubuhi, jioni,
akambwira ngo ninkomere,
anasema imarika.
naje ndakomera.
Pia na mimi naimarika.
Ndamushimiye Imana yo mu ijuru imuhe umugisha.
Namshukuru Mungu ambariki.
Twihangane
Tuvumilie, tutawapata.
tuzabasanga. Ikindi cyongeyeho,
Jambo lingine,
nshimiye umuryango w'abasinzira wose
nashukuru familia ya Wasinzira wote,
batanze ibyabo kugira ngo Prince abeho,
wametoa mali yao ili Prince aweze kuishi,
ariko ntibyakunze.
bali haikuwezekanavyo.
Ndashimira Isaka,
Nashukuru Isaac,
yari yaritanze,
alikuwa amejitolea,
wageze uza kumwoza buri munsi.
ndiye alikuwa anakuja kumosha kila siku.
Wihangane,
Imarikeni,
aho yagiye ni ho heza.
pahali ameenda ndio kuzuri.
Ndashimira umuryango w'Abitira
Nashukuru familia ya Bitira,
bambaye hafi.
wamekuwa karibu nami.
Abavandimwe banje barambwiye ngo ninkomere,
Wandugu zangu wamenisema nifarijike,
turi kumwe nabo,
tu pamoja na wao.
bakoze uburyo bwose bushoboka
Wamefanya vile wawezavyo
Prince avugwe akire,
ili Prince aweze kutibiwa apone.
kugeza n'aho bari bamaze kwishyura amafaranga ngo bamujane hanze aje kuvurwa,
Hata walikuwa wamelipa nauli ili waweze kupelekwa ngambo aende kutibiwa huko,
ariko ibyo batekerezaga si Imana yatekerezaga.
bali vile walikuwa wanafikiria si hivyo Mungu alikuwa anahitaji.
Barakoze.
Wamefanya vizuri.
Ikindi cyongeyeho,
Jambo la pili,
shima Imana abantu bose badutabaye.
nashukuru kwa watu wote ambao wamekuja kutufariji.
Ahari wenda nari kumbwira ngo Prince nagenda
Nilikuwa nafikiria Prince akiaga
naje ndagenda,
pia mimi nitaaga,
ariko nasanze atari byo.
bali nikapata si hivyo.
Nza gutekereza ndavuga
Nikafikiria nikapata
kuriya ni we Imana yabonye
ndiye Mungu ameona
ngo ajane.
aweze kumchukua.
Kandi nari kuvuga ati Imana iyo ije kuba umuntu
Na nilikuwa nikisema Mungu akiwa angelikuwa mtu
Nari kumubaza,
Ningemuuliza,
ariko nza gusanga bitoshoboka.
Bali nikapata haiwezekani.
Ndakomera.
Nikafarijika.
Kandi uko nari nzi Imana,
Na vile nilikuwa namjua Mungu,
muri iki kibazo cya Prince natahuye kurusha uko nari nzi.
Katika shida ya Prince nimegundua mambo sikuwa nayajua.
Reka agende.
Acha aende.
Yari intwari.
Alikuwa shujaa.
Yari umwitonzi.
Alikuwa mpole.
Wakumvishije ijambo ryiwe,
Haungesikia maneno yake.
Yageze ava ku ishuri,
Alikuwa akitoka shuleni,
akambwira ngo nimba hari icyo ngukorera,
akasema kama kuna kazi nitakufanyia,
ndagukorera, ariko mfate igitabo nsome.
Nitaweza kuifanya na baadaye niweze kuchukua kitabu nisome.
Kugeza n'ubwo yari ku bitaro,
Hata wakati alikuwa hospitalini,
teacher wabo yaraje ku ishuri kumureba,
teacher amekuja shuleni kumutazama,
aramubwira ngo amubabarire azomwoherereza ibitabo azoza asoma kandi ari mu bitaro.
Akamwelezea aweze kumpea kitabu akiwa anasoma akiwa hospitalini.
Mwihangane,
Teacher, poleni, mvumilie,
kuko natwe twakomeye.
Hata sisi tumeweza kuimarika.
Mwabuze inshuti yanyu mwakundaga,
Mmepoteza rafiki yenu mpendwa,
mwihangane.
Muweze kuvumilia.